Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pambe pendwa ya Bongo Noma, ikiwa leo ni siku nyingine tena tunakutana na mrembo yule yule tena akiwa na story nyingine kali kali kali, yani ana vigongo. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel yetu katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, leo mrembo wetu hapa ni yule yule bibia Hairat akiwa na story nyingine tena. Anasema alishawahi kupitiaga vikasa, kuna vikasa vilimkutaga hapo katikati kipindi ana umri kama miaka 18 hivi au 19. Kuna vitu vilikutana naye. Mpenzi, habari?
Yes. Salama za siku nyingi.
Ani nzuri kabisa, nimekumisi story.
Nimekumiss pia, nimekumiss sana.
Okay, sasa mi nilikuwa nataka leo nigee story yani mpaka ni enjoy. Unajua yani kuna muda nakumisi, yani nikikaa nikikosa story zako zimekuwa kama ugonjwa sasa, yani nazimisi sana.
Asante sana.
Okay, tuanze mamangu, lete mautamu.
Kwa kipindi kilichopita kidogo, nilikuwa na mi ni mtu wa starehe, yani mtu wa kujirusha sana, mtu wa bata kama nilivyoelezeaga kabla. Kuna kipindi nilitaka kutoka, ilikuwa ni weekend Jumamosi, nilitaka kwenda Tip Top. Nilikuwa kuna bendi. Sasa sikuwa na pesa. Sikuwa na pesa, lakini nilisema leo ni lazima nitoke. Nilikuwa na nauli tu. Nakumbuka nilikuwa na nauli shilingi 2000. Nikaita toyo pikipiki. Nikamwambia nipeleke Manzese. Nilifika pale nje nikakuta kuna wasichana wamekaa nje, wale malaya wanajiuza wale. Nikawasalimia, nilipendeza sana. Naingia ndani, nilikuta kila mtu amekaa kwenye kiti anakunywa vinywaji. Kama unavyoelewa, ukiingia baa lazima unafuatwa na wahudumu nini kwa ajili ya kuuliza unakunywa kinywaji gani. Hii niliingia nikachora ramani nikatoka nje. Nataka nitoke mlangoni, kuna wakaka wakaniita. Njoo, kama wanne hivi. Njoo, unaenda wapi? Nikamwambia natoka, kuna mtu namgoja aje kununulia vinywaji. Akaniambia kaa hapa bwana, mpotezee huyo mtu, njoo unywe. Nimewaongopea hapo kuambia kama kuna mtu namsubiri aje kununulia vinywaji, lakini hakuna anayenunulia vinywaji. Nikakaa wale wakaka wakanunulia vinywaji. Nakumbuka ilikuwa ni Castle Lite, walinunua Castle Lite nyingi sana. Walinunua Castle Lite, nilikunywa, nililewa sana. Sasa nikapata bwana pale pale, walinunulia wale bia, lakini kuna bwana kama amenipenda, akasema nataka kalale na mimi, atanipa shilingi 60,000. Nilikuwa sina hela, sina hata 100, alafu muda unazidi kwenda, ilikuwa ni saa 9 hiyo. Nikasema sasa hizi ni kuondoka na hii 60,000, kuondoka bila hela ni sawa sawa nini? Si bora niondoke na hiyo 60,000. Nikasema au niondoke. Wale kaka walikuwa wananichola, wananiangalia. Pia nataka niondoke, wakanivuta. Tuondoke na sisi, sisi tutakupa hiyo hela. Kumbe walikuwa wamepanic, umeona tumenunulia vinywaji, alafu niondoke na mtu mwingine. Nafika wakanichukua, wakanipakiza kwenye gari yao, nikafika kama mbele kidogo, kuna kipori kidogo, wakasimamisha, kuna makaburi na kipori. Wakaniingilia, wengine wananiingilia nyuma, wengine wananiingilia mbele, wanafanya kupokezana, wakanibaka, wakanifira, wakanichomba. Kumaliza hapo, wakamaliza kunifanya hivyo, yeye mmoja akasema hivi tumuue, yeye mmoja akasema tusimuue, huyu ni malaya tu, hivi tunaona ni vya kawaida tu. Wakanipiga. Wameweza kunipiga sema hivi, ile mmoja akawa wanaondoka, ile mmoja akarudi, akanitupia 2000, inamaanisha ni ya bodaboda. Akaniburuza, akaniburuza. Kulikuwa na mtaro wa maji machafu, unapitisha maji. Si unajua kule Uswahilini hakukosi maji. Wakanidumbukiza mule. Nikawa natapatapa, akapita watu asubuhi hiyo, nilikuwa nimelewa. Wakanitoa pembeni, lakini mkononi nimeshika ile 2000 sijaiachia. Wakanitoa pembeni, wakaniuliza vipi, mbona umevima? Nikamwambia nimebakwa, nimepigwa, naomba nisaidie kunichukulia bodaboda itakao nipeleka wapi? Mabibo sokoni. Akaniambia hii ni kesi ukitufia. Wakaondoka. Nikajikaza kaza mwenyewe, lakini nimechanika, damu zikawa zinanitoka, na nilivaa nguo jeans ya blue na t-shirt nyeupe. Nilikuwa nimechafuka sana.
Hadi pikipiki inafikia stage wanajua nimelewa, wananipita, lakini ni matukio ambayo nilibakwa, nimepigwa. Hasa nipe taarifa nyewe kama mlinibaka, mimi nipo, sijakufa, niko hai. Nashukuru mkaka ambaye ulinibaka na ukanipa 2000 ukaniambia nifanye bodaboda, sijakufa. Nilipata pikipiki, nifika kwangu, nikajihudumia mwenyewe. Hawakunibaka sana, hawakuwa na mbolo hivyo za kunitisha mpaka wakanichana, hapana. Walikuwa na mwenyewe wawili, walikuwa na vibamia, mmoja tu ndio alikuwa kidogo, kwa hiyo hata mimi ningelala naye ningelizika. Kwa hiyo nikarudi zangu kwangu, nikajihudumia, hatimaye nikapona, nikafanya maisha mengine. Ndio nilibakwa vibaya sana, nilipata maumivu makali, lakini nilijihudumia mpaka nikapona.
Mastori ndo kama hayo yanaendelea kubamba. Ni mautamu tu, mautamu na mautamu. Bwana mrembo wetu kumbe alipitia mikasa mpaka alifikia hatua alibakwa. Kwamba na ni mwanaume sio mmoja, ni wanaume wanne walimuingilia kote kote. Inasikitisha, lakini ni changamoto ya kazi ambayo wanafanya, cause vitu kama hivyo kusikia tu malaya bwana amebakwa, ni kitu ambacho sio cha ajabu, ila kiubinadamu lazima mtu ukisikia kama hivyo unashtuka. Kwa hiyo sasa haukubahatika kwenda kupeleka taarifa polisi, maana hiyo unajua ni kesi kwamba lazima upeleke polisi, watu watafutwe labda.
Sikupeleka kesi polisi kwa sababu pia nilikuwa na nyege zangu, walinisaidia, walinifia vizuri, walinitomba vizuri, ila waliniumiza. Kuumizwa ni jambo la kawaida, hadi mwanaume mmoja anaweza kukuchana, lakini nilikuwa nilivyokuambia, wale wawili walikuwa hawana uume huo wa kunitisha sana. Mmoja kidogo ndo alikuwa ana nini, ananiumiza kidogo, na nahisi ndo alonichana. Pia hawakunichana mkundu, walinichana mbele. Kwa hiyo ilikuwa kawaida tu.
Pole sana mpenzi wangu, pole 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 pole, yani nikupe pole pole sana sana yani.
Asante, asante, asante sana.
Lakini kwenye viwanja, yani kwa nini usio unaenda viwanja vya karibu na wewe mpaka unatokea, yani unatoka Mabibo hadi Manzese? Kwa nini kote huko mama? Kwa nini usitafute sehemu ambayo ni karibu ukawa unatulia kwa ajili ya usalama wako binafsi? Unajua kazi unaofanya ni hatari sana.
Sisi tunaenda na msimu. Malaya wote tunajua naenda na msimu. Malaya wenzangu nadhani mnajua. Tukikufunguliwa baa mpya tunajua kuna wateja wengi, wengi wanaenda kulea kule watu wenye pesa. Kwa hiyo kuniambia mimi niende tu labda KB kwa sababu ipo karibu na mimi, au labda Tip Top, Tip Top kwa sababu ambapo naweza kuenda tu baa kupoteza mimi pesa zangu. Hakuna pesa ambayo itaniingizia hela. Unaelewa eh? Kwa naweza hata ifunguliwe baa niambiwe ina wateja ipo Kibaha, lazima nitaenda. Niambiwe hata ipo Goba huko nitaenda. Ili mradi naenda kufuata pesa. Naenda na msimu, naenda kufuata pesa. Mimi naenda kufuata pesa, siendi kufuata kitu chochote. Kwa hiyo kuhusu umbali nafuata pesa. Yeah.
Ni vizuri mama. Nikukumbushe tu mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe channel yetu ya Bongo Noma. Ni manoma noma noma. Bongo ni noma kweli, story ni za moto. Tutaendelea siku nyingine tena panapo majaliwa, tukikutana tena tutakuwa na mrembo wetu huyu huyu tena na tena na tena.
Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.